The end of it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika, oh baby, yani ndo salale. My God, oh my God.
E bwana, kifo cha aliyekuwa msanii wa The Mafiki kinazidi kuumiza sana watu. Karibia kila mtandao wa kijamii unaongelea kuhusiana na kifo chake, na hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa familia nzima ya aliyewahi kuwa mwanamuziki wa hili kundi la The Mafiki, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki na kwa wanamuziki wa tasnia ya Bongo Flava, hip hop na aina zote za miziki ya hapa nchini Tanzania. Na kuletea kwa mara nyingine tena taarifa hii hapa kwa namna ambavyo kifo kimejitokeza, namna ambavyo wasanii wameweza kuguswa na kifo hiki, lakini pia namna ambavyo The Mafiki wenyewe wameweza kuongea namna ambavyo kifo cha ndugu yao kilivyoweza kujitokeza. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa utembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usiweze kupitwa na habari hii kwa undani zaidi mara punde tutakapokuwa tunazidi kupata update. Naomba tuungane pamoja twende tukasikilize sasa vile ambavyo vimeongelewa kwa undani na wasanii, ndugu jamaa na marafiki na kundi zima la The Mafiki.
Wanaringa kwani shinga kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
Kigoma, Kigoma, my home city. Eh bwana, tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 8. Mimi and my boys the Mafiki ndani ya The Wallet.
La, 31 sasa sijakwambia kuhusu tarehe 31.
Oh yeah, oh yeah.
Bana nikumbushe.
Tarehe 31 ndani ya Kasulu. The Mafiki tutakuwa hapo, kwa hiyo wakazi wa Kasulu.
Nikianza na posti ambayo imewekwa kwenye moja kati ya Instagram account kubwa zaidi za blogger, lakini pia na mtu mwenye asili na mwonekano mkubwa zaidi kwenye ulimwengu wa media, especially kwenye radio na television, namzungumzia Millard Ayo. Yeye taarifa ambayo ameiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, ameandika maneno yanayosomeka kwa namna ifuatayo:
Wanaringa kwani shinga kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
Kifo cha msanii Mbalamwezi, ndugu asema mwili wake ulipatikana ukiwa bila nguo. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo imewekwa kwenye video yake, na kisha akawa ameongezea caption ambayo inasomeka kwa maneno yafuatayo: Tumeamka na habari za msiba wa msanii wa kundi la The Mafiki aitwaye Mbalamwezi, ambaye toka usiku wa kuamkia leo baadhi ya marafiki, ndugu na jamaa walifika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuthibitisha kuwa ni kweli yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanasema amefariki. Hata hivyo, unaambiwa kwamba mara baada ya ndugu hao kuweza kufika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuthibitisha kuwa kweli ni mwili waliooneshwa ni wa Mbalamwezi ambaye kabla ya hapo alipotiwa kutojulikana alipo kwa masaa kadhaa. Baadhi ya ndugu wamesema kuwa taarifa za awali zinasema kuwa mwili wake ulikutwa maeneo ya Afrikana jijini Dar es Salaam ukiwa hauna nguo, ikiwa ni saa kadhaa zimepita toka msanii huyo kutokomea, yani kupotea na kutofahamika ni mahali gani alipokuwa. Tupo hapa na tumeleta taarifa kamili zaidi. Tuko hapa na tutaleta taarifa kamili muda mfupi ujao. Pole zao, pole ambazo wamezitoa kwenye hii account, wanasema pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu wa ndugu yetu Mbalamwezi, R.I.P Mbalamwezi. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa ukurasa wa Instagram wa blogger Millard Ayo ameweza kuandika kwa namna ambavyo alikuwa amejipatia taarifa hii, na akabidi pia aweze kuisogeza zaidi karibu na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii. Hata hivyo, tukiachana na taarifa ambayo nimeitoa kwenye ukurasa mama zaidi wa Millard Ayo, kuna watu wengine pia ambao wameweza kutoa taarifa zao wao wakiwa wamesimama kwa upande wa media kwa namna moja pia ama nyingine. Nikihamia moja kwa moja kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram wa moja kati ya media kubwa zaidi nchini Tanzania, hawa wanafahamika kama Dizzim Online. Nao kwa namna moja ama nyingine pia wameweza kutoa hii taarifa kwa namna ambavyo pia waliweza kuipokea. Kwa namna ambavyo wao waliandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo. Breaking news. Msanii wa mziki kati ya wasanii watatu wanaounda kundi la mziki la The Mafiki, #Mbalamwezi, amefariki dunia. Ndugu ameenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha mwili wa marehemu. Soka karibu nasi kwa ajili ya taarifa kwa undani zaidi. Hashtag RIP Mbalamwezi. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wao nao wameweza kutoa taarifa yao, na HAS_BILLION kanibidi pia nikusogezee hiyo taarifa ambao wameitoa kwa namna ambavyo imenifikia. Lakini hata hivyo wasanii nao wameweza kuungana pamoja na kuweza kutoa salamu zao za pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini huku pia wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo wameguswa mmoja baada ya mwingine. Na nikianza na mmiliki wa recording label ya WCB, anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa upande wake naye ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: May your soul rest in paradise. Ametumia herufi kubwa akuweza kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Lakini hakuwa peke yake ambaye ameguswa na msiba. Watu wengi zaidi wameweza kuandika vitu tofauti tofauti, of course, ambavyo vinahusiana na msiba kamili. Kwa mfano, Official Nandy, msanii ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania, kwa upande wake na yeye ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Rest in peace bro, poleni wanafamilia. Hivyo ndivyo ambavyo Official Nandy kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram ameweza kuandika ujumbe wake kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo ameguswa na msiba ambao umejitokeza. Lakini I am Ruby by Africa naye kwa namna moja ama nyingine pia ameweza kuonesha namna ambavyo ameguswa na msiba, akawa amesema da RIP Mbalamwezi, akawa ameachia alama ya kutokwa na damu, lakini pia alama ya upendo ya kopakopa zenye rangi ya bluu na ile yenye rangi pia ya zambarau, na kisha akasema nayakumbuka maneno yako kaka, rest in paradise, rest in peace. Hivyo ndivyo ambavyo yeye kwa upande wake ameandika kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na akawa amemalizia kwa namna kama hiyo. Watu ni wengi, of course Billnass naye amekuwa pia ni moja kati ya watu ambao wameandika ujumbe wa kuonesha namna gani pia ambavyo ameguswa na msiba. Yamekuambia rest in peace brother, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Na kisha akawa ameachia alama ya emoji ambayo inaonesha hali ya mpasuko wa moyo, kana kwamba naye ameguswa kwa hali ya ajabu juu ya kifo ambacho kimejitokeza kwa upande wake. Pia ni baadhi ya watu ambao wameguswa na msiba, ni baadhi ya watu ambao pia wameguswa kwa namna moja ama nyingine, ikabidi waoneshe kila ambacho kimewafika, na at the end pia ikawa ni moja kati ya ishara tosha ambazo zinaonesha kwamba of course msiba umewagusa kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinajitokeza na ambacho kinaendelea kwenye masuala ya msiba huu wa msanii kutokea The Mafiki Mbalamwezi.
Kwani shingapi?
Kwa mjibu wa taarifa hii kwa undani zaidi, taarifa ambayo mimi imenishtua of course ni mara baada ya kuambiwa kwamba Mbalamwezi alitoweka muda mfupi ambao ulikuwa umepita, na kwa bahati mbaya zaidi akawa amepatikana akiwa hana nguo, yani mwili wake ukawa umepatikana akiwa hana nguo, na kwa bahati mbaya zaidi ukapatikana ukiwa tayari umetengana na roho, akiwa hapumui tena. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeniumiza mara baada ya kuisikia hii taarifa. Of course da I say, sijajua dunia hii tunaelekea wapi jamani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba endelea kukaa na sisi hapa ndani ya HBTV kwa sababu tutaendelea pia kukusogezea hii habari kwa undani zaidi kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kuendelea. So kaa na sisi ili endelee kujipatia habari hii kwa undani zaidi right that way.
Unanikosha pale My God, oh my God.
Wanaringa kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
Kigoma, Kigoma, my home city. Ebwa ni tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 8. Mimi and my boys the Mafik ndani ya The Wallet.
La, 31 sasa sijakwambia kuhusu tarehe 31.
Oh yeah, oh yeah.
Bana nikumbushe.
Tarehe 31 ndani ya Kasulu. The Mafik tutakuwa hapo, kwa hiyo wakazi wa Kasulu.
Nikwambia unikumbushe tu.
Na tarehe 1 na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.